Dar es Salaam, Mtwara na Tanga kwamba ni mahali sahihi pa kupitisha mizigo yao, ili nyie muweze kuibeba mizigo hiyo kupeleka mahali popote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu wanachama wa TATOA, nimefurahishwa sana vile vile na mambo yajayo katika utekelezaji wa majukumu yenu baada ya uzinduzi wa kanzidata ya leo. Sina shaka kuwa ufanisi wa utekelezaji wa malengo mliojiwekea utaongezeka sana kutokana na kuwa kumbukumbu sahihi za kila mwanachama zinapatikana pia kwenye ofisi zenu, lakini pia mtaziweka kwenye mtandao. Vile vile kanzidata itawawezesha nyie kuwafuatilia na kuwasimamia kwa karibu sana madereva wenu ambao mmewasajili kwa njia nzuri ya kuimarisha mienendo ya utendaji kazi wao pamoja na kuwapa huduma zinazostahili. Hii inatokana na ukweli kwamba pasipo na taarifa sahihi ni vigumu kupanga mipango inayotekelezeka. Na kwa utaratibu huu mliojiwekea wa kutaka kuwatambua utendaji wa kila siku wa madereva wenu, basi tambue kwamba haki inaenda na wajibu. Nataka watumikie na nyie mboreshe maslahi yao. Nimefurahi kusikia makofi. Nilitarajia kusikia machache tu ya madereva peke yao, lakini leo kumepigwa makofi na waajiri. Hongera sana. Hongera sana. Naweza kusema tendo hili la kanzidata kwa maneno mengine ni kutaka kuwa na takwimu sahihi ili muweze kupambana na chachu ya uwepo wa mipango ya maboresho ambayo mnaanza kwenda nayo. Swala lingine muhimu ni azma yenu ya kutumia taarifa zilizoko kwenye kanzidata kwa lengo la kusimamia usalama wa madereva wenyewe pamoja na magari yenu. Swala hili ni muhimu sana. Mmewekeza mitaji mikubwa, mmetoa ajira kwa madereva na wasaidizi wao wengi sana, lakini kumbuka mnatengeneza ajira nyingi sana kila ambapo mnasimama. Anakuja mziba pancha, toa huduma za mafuta, anayetengeneza mifumo ya kielektroniki, lakini kuhakikisha kwamba lori linafanya kazi yake vizuri. Hawa wote ni wadau ambao wanawategemea nyie kwenye eneo hili la usafirishaji. Tunaposema TATOA ina mchango mkubwa kwenye serikali ya kupunguza changamoto ya ajira, tunazungumza kutoka kwenye mioyo yetu, na hiyo ndio practice iliyoko kwenye platform. Endeleeni na hilo. Nataka nitumie nafasi hii kuwasisitiza sana TATOA, endeleeni kuzingatia usalama wa madereva wetu, endeleeni kuangalia usalama wa vyombo vyetu, na maslahi mapana ya madereva yasimamiwe kimsingi, iwe ndio ulinzi wao, ili waache kutelekeza magari barabarani na kuamua kwenda kuendesha kwenye makampuni mengine. Lakini basi kwa ubunifu wenu wa kuwa na kanzidata, huu utapunguza wimbi la madereva kuacha magari ya thamani kubwa yenye mizigo ya thamani kubwa barabarani bila kuwa na taarifa sahihi. Kwa swala kuwapongeza kwenye hili, tutaendelea na tunatarajia mtakamilisha mapema iwezekanavyo ili muweze kuweza kufikia hatua nzuri. Ndugu wanachama wa TATOA, nimesikia kupitia maelezo ya Mheshimiwa Mwenyekiti Lukumai kuwa chama chenu kinaamini na kusimamia kanuni za usalama, ufanisi na ubora katika usafirishaji wa mizigo. Hili ni jambo muhimu sana, na mnajua kwamba nchi yetu ina sheria za usalama barabarani na linafanya kazi kubwa sana pamoja na changamoto, lakini jeshi la polisi linafanya kazi kubwa la kuhakikisha kwamba usalama wa wasafirishaji, usalama wa mali za wamiliki wa malori zinaimarishwa, na naamini TATOA mnafanya kazi pamoja na jeshi letu la polisi. Na leo ndio kwa sababu namuona kiongozi wa jeshi la polisi yuko hapa kwa niaba ya IGP kwa lengo la kujua wajibu wake, lakini pia kujua wajibu wenu na kuunganisha Majukumu haya pamoja ili kupata TATOA inayofanya kazi kwa weledi, lakini pia mpate faida ile ambayo mmeikusudia. Swala la usalama ni muhimu zaidi. Hili ni jambo linalostahili kupongezwa kwa kuwa naamini kuwa msimamo huu utaongeza chachu katika kuimarisha ushirikiano wa serikali, hususan katika kuzingatia kanuni za usalama barabarani, na ndio zenye msingi imara ambao tunautamani kuuona kwa kila mmoja kuzingatia sheria za usalama barabarani. Ndugu wanachama wa TATOA, serikali inatambua umuhimu wa kusajili madereva kwa njia ya kuharakisha utoaji wa huduma na udhibiti wa usalama. Kama mnafahamu, kupitia kanuni ya kudhibiti ya Mamlaka ya Udhibiti na Usafiri wa Ardhi LATRA, kwamba LATRA imeendelea kuwasajili madereva wa mabasi na kuwapatia mitihani inayoandaliwa kwa kuzingatia vitendo. Ninyi mmeanza kusajili madereva wa malori. Wakati LATRA wanaendelea, LATRA ni chombo cha serikali, TATOA ni chombo cha sekta binafsi, lakini nyie mnahitaji kuzungumza pamoja, mnahitaji kukaa pamoja ili mfanye kazi zenu pamoja. Katika hili nataka niwaelekeze LATRA, mje mkae pamoja na TATOA, mbadilishane mawazo kutoka usajili na namna mtakavyosimamia hawa mnaowasajili. Lengo hapa, madereva wote wawe wa malori na mabasi lazima wazingatie baadhi ya matakwa ya matumizi sahihi ya njia zetu au barabara zetu. Hili linaweza kutufanya tukawa tunazungumza lugha moja wakati wote. Hili litafanya TATOA, LATRA kuwa na uelewa wa kutosha wa mifumo iliyopo na kuona namna bora ya kuifanya mifumo hiyo iweze kusomana, na panapokuwa na haja ya kutaka kukaa pamoja, basi mfanye hivyo ili kila mmoja atekeleze majukumu yake. Ndugu wanachama wa TATOA, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba sasa nisisitize masuala muhimu kama ifuatavyo. La kwanza, kwa Wizara ya Uchukuzi, simamieni, iungeni mkono, isaidieni